Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli siasa inavyokwenda katika county government ya Mombasa ama Mombasa, tunakuta matukio mengi sana ambayo hayaturidhishi, lakini tunaona wanasiasa wanatembea kila mahali, lakini wanasiasa hawa hawa tunaowaona na tunawaambia ndugu zangu ni ya kwamba kuna wanasiasa takriban wanne lazima tujadhari nao, ni project za hawa jamaa, hususan Mwaguya wa kwanza. Wako aspirant takriban wanne, tunawaambia tusipojichunga tutarudi pale pale kujifunga kitanzi. Pia tunashukuru ndugu yetu Sadati anatembea, lakini anatembea kwa wrong way, njia ambayo sio, kwa sababu anatembea, namuona ndugu yangu Sara anatembea paka kwa stage za mabasi ya Tanzania. Wale wana vitambulisho vya kutoka Kenya kweli, ndugu yangu Sadati, lazima uangalie mahali pa kuangalia kura zako. Lakini Sadati, ninakwambia wewe mpaka 227 ndugu yangu Sadati, ya kwamba siasa si lele mama. Sadati leo watembea paka kwa uuzaji mabuyu, wajipiga picha kwa watu wenye kuuza mabuyu. Ndugu yangu Sadati, siasa si mchezo Sadati, ya kwamba siasa inataka hikma. Na wale nilikwambia ndugu yangu Sadati, uombe msamaha ya kwamba hamna la kuwa, ndugu yangu Sadati, ya kwamba siasa si mchezo. Wewe fanya unavyofanya, lakini siasa hizi tarehe 9 inshallah baada ya election, mimi mwenyewe nitakupigia simu Sadati, nikwambie njoo upate kazi. Kwa hivyo siasa si mchezo ndugu yangu Sadati. Pili, ndugu zangu ni Mombasa, siasa sasa imebadilika, wimbi ni la UDA ndugu zangu, ni ya kwamba UDA huenda ikatukomboa ndani ya Mombasa County kama ndugu zetu sote tumeamua ndani ya Mombasa. Tunashuhudia hii force, rain force iliyokuja ya Sonko inaleta matumaini makubwa sana, lakini tunaona ndugu zetu bado wengine wa UDA wanachimbana wenyewe kwa wenyewe. Haya niliyazungumza ya kwamba seneta tuliye naye ndani ya UDA hata tufaa, huyu ni project ya Ali Hassan Joho. UDA anajifichia tu pale ndani kupata tikiti, lakini huyu ni Joho damu kwa njia moja ama nyingine, hawezi kukataa hilo ndugu zanguni, ya kwamba leo mtu akishirikiane na county government ya Mombasa miaka 10 na miaka 5 alikuwa katika CDF ya huyu huyu Ali Hassan Joho, leo atatukomboa vipi sisi? Mimi nawaambia ndugu zangu, mtakujalia mtakapomchagua Mwaguya tutalia sana. Lakini mimi langu ni hili ndugu zangu, ni ya kwamba lazima tujikomboe. Kuna project nyingi sana ambazo zimewekwa ndani ya Mombasa County, tusipojihadhari nazo hizi project. Leo tunataka ma MCAs wote ambao wako ndani ya Mombasa wa UDA wapate kura, ndugu zangu, ndio tutajikomboa. Lakini project hizi za Bwana Joho, kama tutaamua kwa kauli moja kama watu wa Mombasa County, basi tutajikomboa. Lakini leo tunakuta ndugu zetu wengine wanatoka Uingereza wamekuja kufanya siasa hapa. Kizahur amekuja kumfanyia Murshid siasa. Lakini sisi tunataka uje uziangalie siasa za Mombasa ndugu yangu Zahur. Yale alikuwa tukikwambia ndugu yangu Zahuri, sasa wayaona kwamba huyu jamaa yako hatembei, huyu jamaa yako hauziki. Na wale watu wanaozunguka naye sisi tuwajua ndugu yangu Zahur, ya kwamba hawa tutakuja kueleza, bado muda uko mchache ndugu yangu, tutakueleza hawa watu ni kina nani na wako vipi. Lakini sisi Zahuri loko nitaka uje uyaone mambo yaliyoko ndani ya Mombasa County, kuwa Murshid alipoteza sana kwa sababu alikuwa katika nyadhifa mbalimbali katika county government ya Mombasa, katika jimbo hili letu la Mombasa. Kweli samani kidogo, alifanya kazi tofauti tofauti katika nchi hii yetu ya Kenya. Murshid hakusaidia lolote kwa wakazi wa Mombasa County. Leo Zahuri utatuambia nini? Huyu ajitengezea 227 Murshid, lakini sio sasa ndugu yangu. Huyu ni sawa na ndugu yetu Sadati. Tunakuta mabango yanabomolewa ya kina ndugu zetu Mwasau, na muda umeisha ndugu yetu. Tunaona ufalme wa Mombasa County unavyokwenda ufalme. Ndugu zangu, ufalme na sasa waenda zake ufalme, lakini tukapomchagua Hassan Sarai ufalme ushaenda zake.
Kwa hivyo ni wajibu hata kina Abdul Swamad sasa hii wanatembea matumbo yanawakata, hawajui waende wapi. Kiti kishawatoka. Ndugu yetu Sarai anangoja kuapishwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii sisi tunasema lazima UDA na wananchi wahamasishwe jinsi ya upigaji kura ndani ya Mombasa County. Hatuna shaka UDA itaunda serikali katika serikali kuu na county government ya Mombasa. Leo ndo tunaona kina Abdul Swamad wanaekewa bargaining power. Ngilu walipokuja hapa alimwambia Abdul Swamad nao wanataka viti vya uwaziri ndani ya county government. Jamii ya baba nayo ikabageni nayo. Sasa sisi kama wakazi wa Jomvu tumekaa miaka 10 hatuna hata waziri mmoja katika county government katika utawala wa Ali Hassan Joho. Changamwe the same. Leo Abdul Swamad naye anakuja na slogan ile ile. Je, hawa watu wao wafikiria kweli hao? Lazima jamani tutafakari, tumpatieni Sarai kura kwa wingi sana za kishindo, huu utawala wa Ali Hassan Joho uende zake nyumbani. Na kuna project 4, nawaambia ndugu zangu, project 4 ambazo ziko na Mombasa County tumetegewa. Mwaguya, kuna mwanamke, kuna wanaume. Hizi lazima tutazitaja kesho, hizi inshallah tutazitaja hizi project 4. Bado tutazifanyia uchunguzi. Kwa hivyo ndugu zanguni, tusipoteze muda. Eka kura yako, mpigia Hassan Sarai na mbunge tuliye naye Mvita Bwana Omar Shalo, tumpigie Jomvu, tumpigie ndugu yetu Mohamed Mwaima, tumpigie ndugu yetu Mohamed Ali. Lakini tukitaka kujifunga tena kwenye kitanzi, ndugu zangu, ni sisi wenyewe. Fursa tushaipata hii, sio ndugu zetu watuambie tu badilisheni hii shida tunazozipata. Ndugu zetu wako Ulaya wanatuonea imani. Kwa hiyo ni lazima tujikomboe ndugu zangu ndani ya Mombasa County. Mimi namwambia huyu bwana anaisema yeye ni mkombozi. Mkombozi yuenda magari ya Tanzania kutafuta kura. Mkombozi yuenda angalia wauzaji mabuyu. Mkombozi huyo. Na hili mimi nalisema. Watu wanasema ya kwamba Abdul Swamad anazunguka na mamake kumwombea kura. Ni sawa. Hata Sadat anazunguka na familia yake akiomba kura, kuna makosa gani? Bora ni raia wenyewe waamue, lakini sisi tunawaambia hizi ni kelele za maji za chura, hazimzuii chura kunywa maji. Shalo atakula, atapita vile vile. We zunguka na ukoo mzima Sadat. Lakini tarehe 9 debe litamua. Na mimi nakuahidi Sadati ya kwamba nitakupigia kura mimi, ama nitakupigia simu mimi mwenyewe. Nikwambie Sadati, nilikwambia ni kwa sababu Sadati umeharibu mwenyewe mwanzo. Ulikuwa kuna watu wazuri sana. Lakini mimi nakwambia pale ulipopakosea Sadati, pale narejelea tena mimi, kama wewe ni mwanadamu kikweli kweli, rudisha nyuma roho yako. Pale ulipopakosea nenda ukarekebishe Sadati. Si ati nakuchukia, nakupenda sana Sadati. Sadati nakupenda sana Sadati, nakupenda sana, lakini nenda pale ulipopakosea ukapofungue kidogo, urekebishe mambo. Lakini hivi unavyokwenda ndugu yangu, hamna kitu. Hamna kitu Sadati, nakwambia ndugu yangu. Kwa hivyo Sadati, mimi nakuombea umunge mkono Omar Shalo. Lakini leo kama ataka kuchagua Machele, Machele ana pesa, na Machele pesa zake atakazowapa atataka kuregesha. Mtindo ni ule ule wa kina Ali Hassan Joho. Lakini mimi nawahakikishia ndani ya Mvita, mtu ambaye tumemfocus sana sisi Omar Shalo peke yake. Lakini sijui mwekewa sijui Murshidi, sijui mwekewa sijui Machele, sijui mwekewa Sadati, sijui mwekewa. Hizi zote ni project. Hizi zote ni project. Kwa hiyo sisi tunawaambia msitafute wenye kwenda kutafuta mabuya kwenda Tanzania kina Sadati hawa mkawaweka wabunge, mkatafuta kina Machele mkawaweka pale, wenda sema nyege mkunyegezana, mpeleka watu mtaonekana nyinyi watu wa Mvita kama mtuletea huu nyege kunyegezana, nyinyi wenyewe mko vipi? Mimi nawaambia msituwekee watu wa kuuza mabuyu, wa kutafuta watu wauzaji mabuyu kina Sadati. Msituwekee watu wa kwenda kusema nyege kunyegezana. Msituwekee watu wa mapete. Hizi ni project, niangalieni tu. Kuna gavana wa Paa. Gavana wa Paa huyu mbunge wake Mvita nani? Si wa Paa. Mbona haandamani naye?
Kwa sababu hawana uhusiano mzuri. Hata ma MCA Said Twaha haelewani na ma MCA wa paa. Ndio huyu nikawaambia pia ni project. Ni wengi mumewekewa tu. Na wale ambao katika uongozi katika Mombasa County hii ambao pengine wengine wao wamewekwa na hawa jamaa na bado katika uongozi bado wanatumikia hawa jamaa. Leo madaktari wamegoma miezi mitatu county government. Senator Mombasa County mbona zungumzi jamani? Hauwezi kuchagua senator na mbunge, senator na governor chama kimoja, hawa wataelewana, hawawezi kushambuliana. Ndio hayo tukayaona Ali Hassan Joho na ndugu yetu Mohamed Faki. Ndio tutasema Mohamed Faki hafanyi kazi kwa sababu huyu amefadhiliwa pia. Je, leo tutakubali leo turegeshe uongozi huu? Ndio nikawaambia Mohamed Faki, Mwaguya wote the same. Tukisema Mohamed Faki hafai, Mwaguya hafai, kwa sababu wote wao ni project. Kwa hiyo mimi naona kiongozi ambaye anastahili kupewa hiki kiti cha useneta, ndugu zanguni, aliamini si wasomo. Ndugu zanguni, tusipoteze rada. Hawa wote ni project. Sijui Mohamed Faki, sijui Mwaguya, wote project, wote hawa ndugu moja hawa. Mohamed Faki, Mwaguya. Make leo ndugu zetu wanapata tabu miezi mitatu county government ya Mombasa hawajapata pesa mishahara. Mohamed Faki kimya. Nani anayezungumzia? Aliamini si wasomo. Lakini leo kama tunataka kuweka project za kina Joho, hizo mimi ninawaambia ziko 4. Nimetaja 2. Bado ngapi? Bado 2 nitawaambia. Lakini mkichagua Mwaguya mwajitia kitanzi. Mohamed Faki mnaona ndugu zetu wanavyopata tabu, hata ration kuweka na nyumba imekuwa shida, watoto skuli wamewashinda miezi mitatu, na tuna senator ambaye anajua migao ya county. Likimya, pesa za matibabu hawana. Na tuna senator Mohamed Faki wapi? Mwaguya kimya. Mwaguya na nini? Mwaguya ni Joho. Mimi nawaambia hizi ni project. Hizo ni mbili, nitawatajia mbili kesho inshallah. Nawaambia ndugu zanguni, tujizatiti, tubadilisheni uongozi. Tubadilishe uongozi ndani ya Mombasa County. Jengine ninalowaambia ndugu zanguni, ma MCAs ndani ya Mombasa County mjikakamue. Na hili bado ni ombi langu naomba tena. Rais twampatia William Ruto, Governor Mombasa Hassan Sarai. Mbunge msiwe na tashwishi ndani ya Mombasa hii tuna wabunge takriban watatu. UDA washapata. UDA washapata. Omar Shalo, Mohamed Mwaima, Mohamed Ali. Hawa wengine wajizatiti. Lakini kama tunataka sisi kulia, tuchague hizi project za Ali Hassan Joho, tutalia ndugu zanguni. Ma MCAs Mombasa County wa UDA tunataka mtembee. Tunaona ndugu yetu Samiri amekazana sana. Lakini ombi langu kubwa kwa Sarai, siasa za matusi hazifai. Mweke chini Mike Sonko, kweli anafanya kazi nzuri Mike Sonko, tunashukuru anafanya kazi nzuri sana kwa UDA. Lakini haya matusi mwambie atakuharibia Sonko kwa haya matusi. Matusi ndugu yetu Sarai yakatae matusi. Sonko yale aliyozungumza katika Kongowea kumhusu ndugu yetu Saido si vizuri. Tunakataa matusi. Siasa si chuki. Leo ukichukua ndugu yetu Sarai huwezi kumhamisha Saido, atakoko pale pale na naye anatafuta riziki yake. Lakini matusi jamani hayajengi. Na kweli Sonko anafanya kazi nzuri sana kuuza chama na kumuuza ndugu zetu wote aspirant, kweli twamshukuru. Lakini matusi jamani punguzeni, muda ni mfupi. Kwa hiyo mimi langu ni hilo ndugu zanguni, tunamwambia ndugu yetu Sadati, umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Na yale ninayokuambia ndugu yangu Sadati utakuja yaona wakati debe likiamuliwa ya kwamba leo ndo watembea huko mpaka watembea barabarani kwa magari ya Tanzania watafuta kura. Wale wana kura watazipata wapi? Sadati, Watanzania watakupiga kura wapi? Leo watembea kwa uza mabuyu, wauza ubuyu. Sadati bana, hebu kuwa mkweli, hebu kaa nyumbani bana, utulize akili yako ndugu yangu. 227 wewe ndio kitu utakipata. Lakini kwa sasa Sadati bado wewe wauza jina tu Sadati, mkombozi. Lakini sio mkombozi na Mwasau ndio alipigwa risasi nyingi. Kwa hiyo tunakuambia ndugu yetu Sadati, pale ulipopakosea nenda ukapaombe msamaha, ng'oa mti panda mti.